Watu wengi huwa hawajui kwa nini rangi nyekundu humaanisha mapenzi. Cha kwanza yatupasa tutambue kwanza rangi nyekundu humaanisha nini katika maisha yetu ya kila siku. Rangi nyekundu humaanisha hatari au sehemu isiyo salama katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kifupi, rangi nyekundu humaanisha hali isiyo salama. Sasa kwa nini itumike kumaanisha mapenzi kama huashiria kitu ambacho ni hatari au sehemu isiyo ni salama? Kivipi sasa ingizwe katika masuala ya mapenzi au masuala ya upendo? Mapenzi sio kitu salama hata siku moja. Chochote utakachokipenda lazima kitakudhuru. Iwe binadamu, ukimpenda sana atakudhuru. Iwe mnyama, iwe labda unapenda labda football, like you are a fan of football, labda ni mshabiki wa mpira, kuna siku utadhurika kwa sababu umependa sana. Chochote kile ambacho utakipenda lazima one day kitakudhuru tu, kwa sababu penda ni hatari. Iwe maybe kuna chakula unakipenda sana, ni lazima kitakudhuru. Watu wote unaona ni wagonjwa wa kisukari, sijui BP, magonjwa ajabu ajabu haya yasiyoambukizwa ya matajiri, figo kufeli. Kuna aina ya vyakula walivipenda sana na vinywaji walivipenda sana, ndio maana vikawadhuru. Kwa hiyo kupenda ni hatari. Nataka nikupe msingi kwanza kujua kwamba kupenda ni nini. Katika mambo yote duniani tunafundishwa tuwe na kitu kinaitwa self control, maana yake kujitawala. Yaani hakikisha unatawala kila hali, kila kitu katika uso wa dunia. Ukilose control, ukilose kukitawala kitu kikakutawala wewe, maana yake umekipenda, maana yake una uraibu nacho, maana yake kinakuendesha. Kitu kikishakuwa kinakuendesha, maana yake kimesha kutawala wewe, kimechukua total control ya wewe. Sasa kitu kikisha kutawala wewe ni hatari, hakuna usalama tena. So in everything you gotta be self control. Yaani katika kila kitu hakikisha unajitawala. Kiswahili kizuri huwa wanasema tuwe watu wa kiasi. Yes. Yaani usifanye because I love it I gotta do it. Hamna kitu kama hicho. Uwe na self control. Jitawale, sema hii inatosha. Japokuwa nafsi inataka, lakini unaitesa, unasema inatosha. Nini maana ya kujitawala au nini maana ya self control? Kujitawala ni ile hali ambapo nafsi inataka, lakini unaikataza, unasema hapana, kwa sababu ya usalama wa maisha. Kwa mfano, unapenda sana nyama na pombe. It's love, it's delicious, isn't it? Tamu sana eh? Nyama red meat, nyama choma, mbuzi, whatever. Nyama yote, kitimoto pork, you can mention it, whatever. Na unashushia na bia, any drinks. Lakini the consequence is hard to bear, ni ngumu sana. Yaani matokeo ya pombe na nyama, kila mmoja anajua ni mabaya sana. Ni mabaya sana. Sasa katika hali kama hii unasema hapana, nafsi inatamani sana, lakini ukiangalia matokeo ya utakachokifanya unaiambia nafsi, kwa hili mimi sifanyi. Kwa hiyo ndio inaitwa self control. Sasa je, binadamu tunatakiwa tupendane kwa self control, yani kwa kiasi, au tupendane bila kikomo? Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, yani Mungu mwenyewe anasema wa kupendwa bila kikomo, bila mipaka, yani kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, bila mipaka yote, yani kwa kujiachia kabisa, ni yeye Mungu mwenyewe. Mumpende bila mipaka. Maanake ni kumpenda Mungu bila mipaka kuna usalama. Hatari ipo, lakini hatari yenyewe ina faida ndani yake. Maanake unaweza ukampenda Mungu to the extent of being killed, katika hali mpaka ukauawa kama walivyouawa mashahidi, lakini kuna faida mbele yake. Lakini sasa tukija kwa upande wa pili, sisi kwa sisi tumeambiwa tupendane kwa kiasi. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Nitoe mfano mimi, kama nafsi yangu mimi naitesa kwa starehe za ulimwengu huu, je, nitampenda ndugu yangu nje ya mipaka hiyo? Kwa mfano, labda niseme nina mwanamke, sipendi starehe, sipendi party, sipendi pombe, sipendi mastarehe ya ulimwengu huu, alafu yeye anayapenda yale mastarehe, alafu akaja kwangu nikamwambia mama, A B C D mimi sipendi, kwa sababu nitakiwa nimpende kama ninavyopenda nafsi yangu. Kwa hiyo kumpenda binadamu wenzako kuna mipaka, ila kumpenda Mungu hakuna mipaka.
Kwa hiyo hitimisho ni kwamba kama kuna mtu unampenda lakini hataki kukubaliana na ile mipaka yako wewe, huyo mtu ni hatari, ni bora uachane naye mapema sana. Hiyo ni hatari, maanake anataka uende beyond, umpende sana sasa yeye, na kupenda ni hatari. Kwa mtu labda ni mlevi, kwa hiyo inabidi ulewe kwa sababu yeye analewa. Mtu labda anapenda sana fashions, trendings every day, kubadilisha labda lifestyle, kubadilisha manywele, everyday shopping, mtu wa kubadilika, trending, mtu wa kuspend, yani wewe upende kuspend. Kwa hiyo anakulazimisha uishi maisha ya kuspend kwa sababu umependa. Kupenda ni mauti. Kwa kama hawezi kuingia katika ile control yako, katika ile misingi yako, huyo ni hatari, maanake anataka umpende beyond kile kipimo. Kwa hiyo hapa tunakuja kupata jibu kwamba wa kupendwa siku zote ni Mungu, ila binadamu mwenzako hutakiwi kumpenda, unatakiwa umjali kama unavyoijali nafsi yako. So definition hapa ni wa kupendwa ulimwenguni ni Mungu tu, ila vilivyobaki vyote unavijali tu kama unavyojali nafsi yako, kwa sababu kupenda ni mauti. Ngoja nikupe mstari sahihi hapa kwamba love is death. Ndio maana watu waliochagua rangi ya kumaanisha upendo waliweka nyekundu, kwa sababu kupenda maana yake ni mauti, yaani kupenda ni hatari. Kwa hiyo watu waliochagua kwamba rangi ya kumaanisha upendo iwe nyekundu hawakukosea, walikuwa sahihi 100%. Kupenda ni mauti. Hata Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu, hata mwanaye wa pekee hakumuona wa thamani, akamwachilia afe mateso makali msalabani, mateso ya kutisha msalabani, ili tu kwa sababu tu alitupenda sisi wanadamu wachafu, yaani wachafu kweli kweli, lakini kwa sababu alitupenda akamwachilia mwanaye afe msalabani. Kwa hiyo vuta picha hiyo kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamwachia mwanaye wa pekee afe msalabani. Tuje kwenye scenario mbalimbali duniani za mapenzi, watu wanavyouana. Recently kuna jamaa amemuua mwanamke na yeye akajiua, kisa wivu wa mapenzi. Acha hiyo, kuna moja kali zaidi iliyotokea katika nchi za Kiarabu. Mwanamke alimuua mpenzi wake, alafu akamkatakata, akamweka kwenye fridge, akawa anampika anamla kidogo kidogo. Just imagine, that is a love. Huo ni upendo, amempenda. Upendo ni mauti. Kwa hiyo maana ya neno upendo sio hisia wala nini. Upendo ni mauti. Jitahidi kwa nguvu zako zote, usipende kitu chochote. Usipende sijui football team, sijui Simba, Yanga, sijui Manchester au wherever. Watu wanajua hao watu wote. Football fans wanajua sana. Usipende binadamu wenzako, sijui mpenzi wako, sijui mwanao, sijui nani yote, mwanao, sijui baba yako, mamako. Usipende. Wa kupendwa ni Mungu tu. Na sio kwamba kwa Mungu hutapata madhara, ila madhara ya kumpenda Mungu yana faida. Mwanadamu mwenzako unatakiwa umjali kama unavyoijali nafsi yako wewe. Don't love your fellow human being beyond control. The only one should be loved without control is God. Human being should be loved with a certain control. If you lose that control in love your fellow human being, you're gonna kill yourself or you're gonna kill somebody. Uwe makini sana katika hizo hali. Kwa hiyo unavyosikia watu wanaua au wanajiua kisa mapenzi, wala huwezi kushangaa, kwa sababu ni kweli, ukishapenda lazima utaua, ukishapenda lazima utadhurika. Kwa hiyo kupenda sio kitu kizuri. Ndio maana walioweka hiyo rangi ya kumaanisha upendo iwe nyekundu hawakukosea. Rangi nyekundu maana yake hatari. Rangi nyekundu maana yake kitu sio salama. Kwa hiyo kwa kusema hivyo maana yake kupenda sio kitu kizuri. Jitahidi, just teach your heart, ufundishe moyo wako kutokupenda. Wa kupendwa ni mmoja tu, Mungu tu basi.